Ngũhe igongona harĩ kĩrĩa gĩkandũnga gĩ kĩa mbere.
Sikizeni wapendwa, wale ambao wakati ambapo Jefitha amesema hivyo,
Thikĩrĩria endwa, rĩrĩa Jefitha auga ũguo,
Mungu anaona, oh,
Ngai akona nĩma
mimi nitakupatia hivyo umeomba,
niĩ nĩngũkũhingĩria ũguo wahoya,
lakini mimi pia ninahitaji kuona hivyo umesema.
na niĩ no ngwenda mwena ũngĩ kuona ũkĩhingia ũrĩa woiga.
Vyenye watu wengi wanapoteanwa na Mungu katika mambo ya kuapa kwao.
Kũrĩa andũ moranagĩrwo na Ngai ihinda rĩingĩ harĩ mĩhĩtwa yao,
Maana ukisema utafanya jambo,
nĩ ũndũ waiga nĩ ũgwĩka ũndũ,
ukifanyiwa hivi, alafu unasahau ama unaipuuza,
wekĩrwo ũũ, ũkariganĩrwo kana ũkahũthia,
naye Mungu anaondokea.
nake Ngai akehutĩra.
Maana hii mambo ilikuwa ya watu wawili,
Nĩ ũndũ maũndũ maya mararĩ ma andũ erĩ,
ilikuwa Mungu afanye na wewe pia ufanye.
kwarĩ Ngai eke na we wĩna portion yaku wa gwĩka,
Usipofanya, hata ukiomba ingine,
waga kũhingia ona wahoya ũndũ ũngĩ,
kubali haijibiwi.
wĩtĩkirie wĩtĩkie gũtigũcokio, macokio gũtirĩ.
Watu wengi wamefunga mbingu zao
Andũ aingĩ nĩ mahĩtĩte matu-inĩ kwao
kwa sababu ya kushindwa na kufulfill their vows before God.
nĩ ũndũ wa kũremwo kũhingia mĩhĩtwa yao mbere ya Ngai.
Yakobo amelala mahali ambapo paliitwa Luz.
Yakobo nĩ akomete handũ hetagwo Luz,
Amepata ndoto ya mbinguni, ameona malaika wakishuka na wakipanda.
nĩ agĩa na kĩroto kĩa matu-inĩ, ona araika magĩũka na makĩhambaga.
Mungu amemuongeleshea.
Ngai nĩamwarĩria.
Alipoamuka akasema hivi, kumbe Bwana ulikuwa mahali hapa na sikuwa ninajua.
Rĩrĩa okĩrire akiuga ta ũũ, githĩ Ngai uma haha na ndikũmenyaga,
Kumbe hapa ni malango ya mbinguni,
githĩ gũkũ kwĩna mĩrango ya matu-inĩ,
kumbe hapa ni malango ya kwenda mbinguni.
tuge haha kwĩna ngĩgĩti ya gũthiĩ matu-inĩ.
Akamwambia Bwana hivi, Mungu, katika safari yangu ukinipeleka eti ya kwamba ninaenda huko, nikirudi tena nirudi mahali hapa, nitakutolea dhabihu na nitatoa hata fungu la 10 ya vitu vyote ambavyo ulikuwa umeniambia, utakuwa umenipatia.
Agĩkĩra Ngai ũũ, Ngai, harĩ rũgendo-inĩ rwakwa wandwara rĩ, atĩ niĩ nĩngũthiĩ o kũu, ngĩcoka rĩngĩ coke handũ haha, nĩngakũrutĩra igongona, ona nĩngaruta gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ indo ciothe iria ũgakorwo ũhete.
Sikizeni ndugu zangu, nawaambia kitu ya muhimu sana, maana hii Roho Mtakatifu amenifichulia.
Thikĩrĩriai nĩ ũndũ ũndũ ũyũ Roho Mũtheru nĩwe wanguĩrĩirie.
Huanga ya kwamba tunafanya maamuzi katika mwanzo wa mwaka
Nĩ twĩkaga matua thĩinĩ wa mwakĩrĩ wa mwaka,
na tunaweka na tunafanya vows, Bwana ukinifanya hivi, Bwana ukinifanya hivi, alafu tunasahau ama tunaipuuza ama mambo hayo shetani anaifutilia.
nĩ tũigaga mĩhĩtwa o mwakĩrĩ wa mwaka, na maita maingĩ tũkariganĩrwo kana tũkahũthia kana caitani agatũgiria twĩke ũguo.
Listen to me very carefully.
Thikĩrĩria wega biũ,
You cannot live without vows.
hawezi kuishi bila kuhepa. Kuhapa ndio hiyo Kiswahili yangu.
Ate nimesema nini? Maana mambo mengine lazima uyape, maana unaimaanisha.
Maũndũ mangĩ no nginya wĩhĩte ũmanicĩte biũ.
Maana unamaanisha.
Nĩ ũndũ nĩ ũmanicĩte biũ.
So Yakobo anaapa, anamwambia Bwana ukinirejesha.
Jakubu arehĩta wanjokia Ngai rĩ.
Jamaa alipoenda akafanikiwa.
Aha. Aha, rĩrĩa mũthuri athire akĩrathimwo, reke mwanake atonge.
Wacha kijana atajirike. Baada ya miaka 20 akarudi, akaonana na ndugu yake akiwa na mali nyingi.
Thutha wa mĩaka 20 agĩcoka, akĩonana mũrũ wa nyina ena indo nyingĩ.
Jamaa akasahau ya kwamba nilikuwa nimeahidi Bwana.
Mũndũ ũyũ akĩriganĩrwo atĩ nĩ nderĩire Ngai.
Bwana akakuja baada ya miaka
Ngai agĩũka thutha wa mĩaka, agĩkĩmwĩra we mwanake,
akamwambia, kijana wewe ni lazima urudi mpaka mahali uliapia
no nginya ũcoke o harĩa wehĩtĩire
na ufanye kile ambacho ulichoapa.
na rĩu wĩke ta ũrĩa wehĩtire weranĩire.
Yakobo akakaa kama amefunguka usiku.
Rĩu nake Jakubu akĩigua ta thumbũka ũtukũ.
Wakati huo wote Mungu alikuwa amegojea ampelekee sehemu ya fungu la 10,
Ihinda rĩu rĩothe Ngai etereire amũtwarĩre gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ũndũ we nĩwe weranĩire erĩire Ngai na igongona.
maana yeye ndiye alisema na dhabihu, na yeye kumbe Mungu alikuwa
No kumbe Ngai already
tayari kubadilisha jina lake.
Nĩ harĩirie gũcenjia rĩtwa rĩake.
Maana akimaliza kuvaa vow zake,
Nĩ ũndũ arĩkia mĩhĩtwa yake rĩ,
Mungu alimfanya akamguza, akambadilishia jina Yakobo, akamwita Israeli.
Ngai akĩmũhutia akĩmũgarũrĩra rĩtwa rĩake gũtuĩka Jakubu agĩtwo Isiraeli.
Mambo ya vows ni ya muhimu sana.
Maũndũ ma mwĩhĩtwo nĩ ma bata mũno.
Mambo ya kuvow ni ya muhimu sana.
Rĩu maũndũ ma kwĩhĩta rĩ matikĩrĩ ma bata mũno.
Mungu nikikuomba
Rĩu Ngai ndakũhoya rĩ, nĩ ũkanjigua.
utanisikia. Bwana atajibu na mimi nitafulfill ile mihitwa yangu.
Ngai nĩ agacokia na niĩ nĩ ngahingia ũrĩa ndehĩtĩte.
Usipotimiza hizo mihitwa,
Waga kũhingia ũrĩa weranĩire kana mĩhĩtwa ĩyo,
maombi yanakosaka nguvu.
mahoya rĩ nĩ magaga hinya
Maombi yanakosaka utamu.
na makagacoka makaga ũthaka.
Ajabu ni kwamba
Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu we rĩ,
sasa wewe hauwezi ukajifungua kutoka mabao yako.
rĩu we ndũngĩhota kwĩyohorania kuma mĩhĩtwa-inĩ yaku.
Labda uwe na mwingine aliye na mamlaka kuliko wewe wa kufungua wewe.
No wĩre ũngĩ wĩna wathani igũrũ rĩaku gũkĩra weũ.
Nasema hivi kwa sababu Roho Mtakatifu amenionyesha vitu vya muhimu sana kwenu.
Ndaiga ũguo tondũ Roho Mũtheru nĩanyonetie maũndũ maingĩ mamũkoniĩ.
Kuna watu maisha yao yanahitaji kwenda mbele sana,
Nĩ kũrĩ andũ mĩtũrĩre yao yagĩrĩire gũkorwo ĩthiĩte kũraihu mũno,
lakini bado yamefungwa
no bado rĩ nĩ ĩnyitĩtwo
na maapo ambao umeapa.
nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire.
Na usiku ya leo kuna neema.
Ũmũthĩ rĩ kwĩna ũhoro mwega, ũtugi, kwĩna ũtugi
Kuna neema ya kuwafungua kutoka vifungo
kũmuohora rĩ kuma thĩinĩ kũrĩa muohetwo ta mũthĩnjĩri Ngai
kama kuhani na maapo yako.
na ũhoro-inĩ waku wa kwĩhĩta.
Are you hearing me?
Haleluya.
Tunaelewana? Ati siku ya nani? Siku gani? Wewe kama kuna maapo ambayo umeyafanya, umefanyiwa na umeshindwa na kuyatimiza, ama umekataa ama umesahau, siku ya leo naenda kukuombea kama kuhani. Mungu akufungue
Angorwo kũrĩ mĩhĩtwa wehĩtire ũkĩriganĩrwo kana ũkaremwo kũmĩhingia, ũmũthĩ rĩ nĩ ngũkũhoera.
yale ambao unajua unafaa kuyatimiza,
Marĩa rĩ wagĩrĩire kũmahingia
unafaa kuitimiza.
nĩ wagĩrĩire kũhingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together? Yes. Tunaelewana?
Amen.
Niliona kwenye kitabu cha Walawi, Bible inasema ya kwamba msichana akiapa jambo fulani mbele za Mungu, baba yake asiposikia hilo akishindwa na kuapa na kufutumiza haina shida kubwa.
Yeah.
Lakini baba yake, I mean, akishindwa na kutimiza hilo, sorry, hilo kuapa litamwadhiri. Lakini kama baba akisikia, ana uwezo wa kumfujia maapo hayo na akamweka huru.
Amina.
Are we together?
Yes.
Mstari wake wa 27 na 8.
Hayo yake 28.
Teremka hapo chini. Nataka tusome pamoja. 27 verses 27, hiyo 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 tu kitabu. Twende haraka.
22, 27.
Wewe. Nini hawa wanafanya huko juu?
28, 26, 26, 28.
Lift your hand and say, this is my portion.
This is my portion, my 2024.
2024. I shall decree a thing
I shall decree the thing
and it shall be established
na itaweza kutimika kwangu mimi.
unto me. Come on, sema na Kiingereza. Ngoja, wachana na Kiswahili kwanza. Nataka kwanza tusome na Kiingereza. 1 2 3 twende. Thou shalt decree a thing. Say, I shall decree a thing today, and it shall be established for me. Yaani hii ni kumaanisha decree ni matangazo. Kuna mambo ambayo tunafaa kuyatangaza. Nuifanye kama matangazo yale ambayo tunafanyanga hapa, matangazo kutoka meza ya mzee ama meza ya mchungaji. Unasema matangazo, kwangu nyumbani mwaka huu hakutakosa uwezo wa kwenda Mbingu zinasikiza yale ambayo unayotangaza. Wewe ambaye unatangaza kwamba unataka kuvuka kiwango kimoja uende kiwango kingine, tangaza and it shall be established for you. Wewe ambaye umekwama, tangaza kukwamuka. Hallelujah, somebody. It shall be established unto thee.
Amen. Itafanyika kwako wewe.
Vijana ambao mlio hapa, kataa kuleta grade ambazo haina aibu, sina aibu.
Andũ ethĩ arĩa me gũkũ mũrege kwaga kũrehe ngirĩndi iria itarĩ njega kana cina thoni.
Huwezi ukakaa shule miezi mitatu alafu unakuja kuleta hii hapa na D ya wĩra ũrĩkũ?
Ndũngĩikara mĩeri yothe ũcoke ũrehe etheci nake.
No ũhũthĩrĩte mbeca cia cukuru. Ũcoke ũrehe haha hii. Hii inaenda wapi? Tuko na theci za kufanya kazi sana. Vijana msikie, kwenda soma na bidii, lakini pamoja na kusoma na bidii, tangaza matangazo na useme ninatangaza mwaka huu mimi sitakuwa na grade ya ukosefu wa nidhamu.
Amen.
Are we together?
Yes.
Pana sema ya kwamba hiyo kuna wale wanashikanga A, hata wewe unaweza shika A. Nĩũraigua kere?
Ona onawe no nyite a
Hale mũrarora hata tarĩ o Kerĩ ndĩrera. Ndagweta Kerĩ tondũ arĩ nĩ arathekerera. Inua mwambie aliye karibu nawe, tangaza hata kwa biashara yako kile ambacho unataka kuona. Matokeo ya maisha yako yanalingana na matangazo unayo.
Kumĩrĩra kwa mũtũrĩre waku nĩ ta ũrĩa we ũwarĩrĩirie.
Mfanano wa maisha yako ni kulingana na uwezo wa kinywa chako, matangazo.
Mũhiano wa mũtũrĩre waku nĩ kũringana na ũrĩa ũtamũkĩte na kanua waku.
Ukiishi kusema ya kwamba mimi sina nguvu, hivyo ndivyo mbingu zinachukua. Hapa katika anga za rohoni kuna manguvu ambazo zinashikanga maneno yako. Niĩ ndiũĩ no wandogire, sijui nani aliyeniroga. Sasa unatangaza matangazo ya kiujinga na upumbavu. Hayo matangazo yanakufuata. Inua mkono na useme hapana, nimekataa matangazo mabaya.
Hapana, nimekataa matangazo mabaya.
Ati ninasikia kama niko mgonjwa. Yaani unasikia kama uko mgonjwa, basi ugonjwa unatafuta njia ya kukuja. Maana kinywa chako kiko na uwezo wa kufanya a decree. A decree ni ile ambayo inafanyagwa na akina president, ambayo inafanyagwa na akina pastor, ambayo inafanyagwa na watu ambao wamechaguliwa na Jehova kama wewe. There is power in the mouth.
Kuna nguvu kwa mdomo.
Are we together?
Yes.
Hata mwandishi wa Methali alisema the power of life and death is in
Hata mwandishi alisema ya kwamba nguvu za kifo na uhai ziko kwa.
your tongue. Ni maisha gani ambao hauyapendi kwako? Anza kuitangazia na kusema this kind of life I reject it in the name of Jesus. I reject it in the name of the Lord.